Na viongozi na wawekezaji.
Kwingineko, gavana wa Nakuru Bi Susan Kihika amekosoa bunge la Seneti kutokana na mishahara duni ya wafanyikazi wa maua ambayo wamekuwa wakipokea licha ya sekta hiyo kunakili faida ya mabilioni ya fedha kila mwaka. Gavana huyo amenakili kuwa Seneti haijapitisha sheria yoyote iliyolinda mamia ya wafanyikazi na kuwasaidia kupata nyongeza kwenye kipato chao. Haya yamejitokeza wakati wa ziara ya maendeleo Naivasha ambayo ilitamatika katika mtaa wa Karagita ambao ni makazi kwa mamia ya wafanyikazi wa maua.
Kama sasa wakiwa Senate wanafaa kuwa wanaongelelea maneno ya salaries za watu kwa maua, maneno ya conditions ya watu kwa maua, ya welfare yenye inafaa iko, si ndio? Hapa kuongelelea vile tutaongezewa pesa Nakuru County ili tuweze kujenga mahospitali, kuzi-equip mabarabara, maji, kuongeza basari na kazi ya aina hiyo.
Ni gavana, kuna sheria ambayo haizingatiwi ya minimum wage. Watu wanafanya kazi kwa maua, bado kuna madawa, lakini mtu akigonjeka haangaliwi. Mtu anafutwa na amegonjekea kwa maua. Hiyo hatutafanya nini?
Shirika la The Standard Group Media hii leo.